Mabwana wangapi? Una ving'asi wangapi? Ninaojua tu wanafika zaidi ya 10. Mimba ya Museveni ukaamua kuchomoa. Kwa nini? Kikwete alikasirika. Mbona umempa vyombo tena nani Museveni? Na kati huku mimi nachovya hapo hapo. Makonda anachovya hapo hapo. Sumaya anapyopa hapo hapo. Abdul anachovya hapo hapo. Wakina Mombo, wakina Mombo. Sasa hilo nani nako itakuwa kama nani? Takala chooni. Toa mimba, kachomoa mimba ya Museveni. Salikuwa na mimba ya Museveni kashaichomoa. Njoeni hapa bini na yaero jamani. Samia kinya kinya uyo kinya kinya. Samia kinya kinya jamani kachomoa mimba mupo. Mimba ya Museveni imechomolewa cho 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 cho. Anakwambia Abduli mtoto wa Kikwete. Nizae tena mtoto tena bado na mume wangu ndani. Nitasema ni mtoto wa nani? Kaona Museveni, nikimwambia Kikwete, Kikwete ameshakata mapunye. Po Makonda, Makonda mpaka kapandikiza. Maana yule mpaka ni maporomoko shida. Ya malaya una Samia kaishiwa pumzi. Samia pumzi imekata. Jamani, pumzi imekata kabla mwezi wa 5. Kabla mwezi wa 5 Tundu Lissu anaachiwa. Kabla ya mwezi wa 5 Mheshimiwa Tundu Lissu anaachiwa. Si mnanisikia vizuri? Hey, I'm Rachel D VIP. When you fucking me, bitch, I gonna fuck you back. Wapenzi wangu, kabla mwezi wa 5 Tundu Lissu anaachiwa. Yes. Na ni bora mwachie, maana mwaka mzima amemshikilia bila kosa lolote na kumpotezea muda wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo mmelifanya sana. Yule baba mmempotezea muda wake mwaka mzima. Na mkiangalia kabisa mahakamani imempeleka kweli, lakini kabisa aliwashinda. Na ubaya, ngoja niwaambie, Tundu Lissu sio mtoto mdogo yule. Nchi nzima wanaangalia mpaka ICC. Nchi zote. Mpaka mimi hapa Marekani kuna bwana ananiambiaga, we still wait Madam Materu yo. Lissu Madam Materu. Naambia mada yo konto. Bado tunamsubiri Lissu. Yaani wa Japani, yani kuna ambao kabisa, yani wako hapa. Lakini wanamjua Lissu na wanafuatilia kesi ya Lissu. Na wanakuambia wanashangaa. Na ande bado yani wamemshikilia mahakamani, wamempeleka, tunaangalia. Tulikuwa tunaangalia muda wote Zitto ameshinda. Na Lissu akasema bado nini bado sijui wanapita uchaguzi kind. Wanaachiwa. Wanakuambia tumekuja, yani walikuwa wanakuja Tanzania tena sio mmoja sio 10, wengi walikuwa wanakuja kama watalii Tanzania. Yani wamesikitika, wanakuambia ni yani Samia vitu ambavyo amefanya watu wamepa, yani wanapapenda Tanzania, lakini uongozi wa Samia aliyojiweka madarakani umewachafua watu wengi sana, na sio kuweka tu madarakani, kuua Watanganyika. Yani kujiweka madarakani hilo lilipita, sasa kuja kuwaua, I say hiyo ni ngoma nyingine. Lakini Lissu ndio hivyo anaachiwa. Samia kaishiwa pumzi, Samia pumzi imekata. Jamani, pumzi imekata kabla ya mwezi wa 5. Kabla ya mwezi wa 5 Tundu Lissu anaachiwa. Kabla ya mwezi wa 5 Mheshimiwa mamako Samia, huna swaga. Huna swaga, huna mbele, huna nyuma, huna nyimbo, huna jala. Kudadeki. Unachezea, hii ni dunia na itakufundisha. Na kuambia wewe kinyago cha mpapule, hii ni dunia bwana. Wewe Watanganyika, Ushindi unakuja tena, unakuja. Huyo shetani hatumuogopi wala tumuogopi hata kidogo. Ajipange. We Ibilisi. Unanijua, unanisikia. We na vilanza wenzio wote. Tena nawaambia kuma mako zenu Samia, kumara mama yako. Wewe Kikwete, kumara mama yako. Mbwa nye mahanisi Firauni. Mmeua Watanganyika bado mnataka kutupana, mnataka kutupana kama akina nani? Mnataka kutupana kama akina nani nyewe vinyago? Vinyago, mbwa takataka Firauni. Ambao mna maukimwi kuanzia kichwani mpaka miguuni. Mna makasa kuanzia tumboni mpaka miguuni. Mtatuambia nini mbwa nye? Sasa basi, Watanganyika, hawa Firauni tumeshakula ng'ombe mzima, bado mkia. Lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba Samia, utakimbia Tanganyika, si utakimbia Dubai. Mimi nakwambia Dubai pale nimeshaweka watu wangu, nyumba zako zinatafutwa. Zinatafutwa nyumba zako utakazokimbilia hapo Dubai. Jakaya, Marekani una manyumba kama yote. Uingereza una nyumba kama zote. Ufaransa ndio usiseme. Mmejiweka kama vile Tanganyika ni yenu. Tanganyika mpaka madeni yaliko kuwepo, yaliko tufikisha ni nyie. Pesa mmeiba matilioni na matilioni na matilioni na matilioni. Mmeenda kununua majumba nje. Pesa zote umekimbilia huko, mmeweka huko. Sasa basi, hizo pesa za Watanganyika mtazinya, na hilo deni la taifa mtalinyanyie. Sio kuja kutuambia sisi Watanganyika tulipe deni. Nani alipe deni? I'm asking you motherfuckers. Nani alipe deni? Mnafanyaga vikao vyenu vyote, lakini baba watu Nchimbi mnatupa huko makaburini. Nimesema hivyo kwa sababu niliona na najua. Yaani mko lazima muite Makonda ambaye ni muuaji, ana pale kwenye jumba lake la Bagalo pale Kigamboni, anayeua watu kila siku na kuteka. Hello? Nchimbi mnamdampo kila siku, si ndio? Nyie ni mashetani melaniwa. Hauwezi ukaja ukasema kwamba speech ya Nchimbi itolewe kila sehemu kwako inakutia kichefuchefu. Seriously. Umezimia na kuzimia kwa ajili ya speech. Na kati ungetakiwa ujifunze. Ungemuita as a teacher kwamba nifundishe nikiwa na pale mbele niwe naongeaje, niseme vipi. Wewe unaambiwa tu kaongea vyovyote na unaambiwa Tanganyika wote kwamba hujali, ni mafara, ni takataka juu yako wewe Samia. Sisi Watanganyika hawa, takataka ni wewe uliyetulia Watanganyika, na utanyongwa na ICC. Nakwambia huo upumbavu wenu mtanyongwa, mnajiona kengenyi. Na mamako Samia. Tanzania mpaka hapa tulikofika tumepitia mateso mengi sana, bado mateso yapo ni mazito sana, lakini mwisho wa mateso bwana huwaga unafika. Mwisho wa mateso huwaga unafika, huwaga unaenda, inafika mwisho wake. Mwenyezi Mungu bwana huwaga anafika sehemu anasema jamani, hapana. Watanzania tunavyopigania hivi, tunavyozidi kuongea hivi, bado mkia tu, Mungu yuko upande wetu. Tusichoke, lakini tusiendelee kushadia vitu vya kijinga. Tanzania ni ya Watanganyika ambao ndo mimi na wewe unayeniangalia wewe hapo. Achaneni kufuatilia vitu vya nonsense. Acheni kabisa kufuatilia vitu vya nonsense.
Watanganyika ninawapenda sana sana sana. Tuna vitu vingi sana vya kufanya, tuna kazi nyingi sana za kufanya, lakini taifa kwanza. Samia kuwa Watanganyika, kuwateka Watanganyika na kuendelea kuwashikilia wakina Soka na wakina Mdude na wakina nani, wakina Polepole na watu Utanganyika wengine wengi sana wana ambao walikuwa kwenye maandamano bado wameshikilia, wengine wako chini ya maana ya mahandaki. Huyu Mwenyezi Mungu tunayemuomba atajibu. Nina imani hiyo kabisa kabisa kabisa. Najua sisi Mungu hatujamkosea. I know that. Mungu hatujamkosea. Na ndio maana Mungu yuko upande wetu. Mungu hatujamkosea. Lakini Samia Mungu amemkosea, na amemkosea Mungu, na ametukosea sisi Watanganyika sana. Mliona hata nani? Wanyama. Wanyama umeibwa wengi, na nasikia walikuwa wanapimwa afya. Wanyama walikuwa wanapimwa afya, wanaangalia wale ambao wako hedhi, ndiye anachukua anawakimbiza Zanzibar. Anawachukua anawakimbiza Zanzibar. Hasa wale nyama bao wa umani. Si mnajisikia vizuri? Ukiwatenga majirani na wewe wanakutenga. Mimi si wakasiriki Wazanzibari. Wazanzibari mimi siwachukii kabisa, kwa sababu na Wazanzibari wengi marafiki zangu DM tunachati wengi sana, na ambao wamechukizwa na uongozi wa Samia wengi, na wanakemea vibaya, wamepata ugumu wa kuwakaribia na Watanganyika, wamekasirika sana kuhusu Samia. Lakini Wazanzibari tunawapenda, tunawapenda, lakini huyu Samia alivyofanya ni vibaya sana, alivyofanya ni vibaya sana, namaanisha sana. Kuna siku mtajua maneno naongea, lakini ambazo ningeweza kuambia Watanganyika, wekeni pesa zenu kwa ajili ya champagne, kwa ajili ya sikukuu na sherehe na pilau pilau. Watakimbia nchi wenyewe. Si Jakaya, si Samia. Watakimbia, I'm telling you, wenyewe. Yajayo yanafurahisha sana kabisa. Tanzania mpaka hapa tulikofika. Chimbi, chimbi.
Sasa jana mwananchi mmoja akanitumia clip na ambayo nitawapa na nyinyi muisikilize.
Chimbi nampenda Chimbi.
Naomba muisikilize alafu nitasema ninachotaka kusema.
Haya baba.
Idi Amin akifa mimi siwezi kulia.
Mimi akifa mimi siwezi kulia. Idi Amin namuona. Idi Amin akifa mimi siwezi kulia. Nitamtupa Kagera awe chakula cha naenda studio kumaliza. Mr. Jimmy nakupenda mimi jamani. Hapana Mr. Jimmy nakupenda. Jamani, naenda kumalizia wimbo wangu studio jamani. Ah. Idi Amini akifa mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula cha baba. Jamani, mimi Chimbi nakupenda. Chimbi, aya Chimbi ni dua. Chimbi nakupenda. Ti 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 ti.
Titi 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 titi. Jamani, jamani, nitamtupa Kagera. Chimbi nakupenda Chimbi wangu jamani. Dani nakupenda. Idi Amini Lisamia likifa tuwezi kulia jamani. Ah. Jamani, Segerea inamuhusu Segerea huyo. Segerea inamuhusu Segerea hiyo. Idi Amini akifa mimi siwezi kulia. Nitamtupa Kagera awe chakula. Ti, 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 ti. Chimbi wangu nakupenda. Chimbiliji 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 chimbiliji. Jamani, Chimbi nampenda. Ah. Jamani, nitaanza kupata nguvu za kwenda studio. Naanza kupata nguvu za kwenda studio. Ile nyumba yangu imetoka Idi Amin akifa jamani. Ah. Chimbi Chimbi.